Yeah. He raped me.
Alijiforce mkalala pamoja.
Yeah. It has been happening. I think I like him. Yeah, even though he's been raping me, I think nampenda Felix. Felix, nakupenda.
Aje, au.
Ai, hapana, hapana, hapana.
Ati unajifanya sasa hivi.
Nampenda. Napenda Felix.
Na sasa we nikuulize, uko sawa na huyu anasema anapenda aliyekuwa bwanako?
Hiyo ni kitu ya kawaida. Ona nikwambie Oscar, mimi nisha move on.
Napenda kijana wako na nitamlelea mtoto kama ndiye anataka.
Ah, hapana. Mimi utaniulia mtoto.
Ambia dadi akutafutie mama yako mwingine, sawa? Wewe hatujuani, sawa? Hata Kenyaka alikuwa bahati mbaya. Hata mzee mwenyewe alikuwa bahati mbaya. Wamekuja hapa juu ya njaa. Ni chakula kula.
Chukua ukule.
Nini? Na wewe kula.
Kula. Kula.
Kula. Kula huko uende na babako.
Kula chakula.
Kula chakula.
Kula chakula. Unasikia umeshiba?
Kama si njaa.
My people, ni Oscario TV hapa, and before tuende mbali maze, make sure me like, share na msubscribe maze. Natashukuru sana maze, juu mnajua as usual maze, tuna thank for your support yenyu because nyinyi ndio mmetuweka hapa, nyinyi ndio mnafanya tunaendelea kuwaletea hizi true story. So tuko kwa hii story ya Felix bado tumekuwa na daktari pale, mama Bella alikuwa ameleta kichwa kidogo, lakini daktari ni nani amedeal naye, na unajua pia alisema amepea mama Bella around 10 days hivi alete hiyo logbook ya gari ya Felix, na mnajua asipoleta pia daktari sasa atampa ile kiboko ingine yenye itabidi itakuwa noma. So mnajua kuna huyu sister ya Bella mwenye anaitwa Lilian amenitafuta hapa akaniambia kuna mavitu 1 2 1 2 angependa kuniambia. Mnajua amekuwa akipotea for a while hapo. Nimekuwa nikimuita but anasema hataki kuja kwa hizo bullshit, but sahii ameamua kukuja, so sijui nini imemleta. So mnajua mtu kaa anataka kusema kitu lazima asikizwe, tusikie side yake juu eventually ukweli lazima tutajua, but tunaendelea kufanya hii uchunguzi, tutamsikiza anataka kusemaje, tusikie hii story inamhusu aje, and then from hapo tutawei kama atasaidika ama kitu anatuambia ni ukweli ama ni uongo, and then from hapo tutajua itakuwaje mazo. So kwaje Lilian, maisha nakupelekaje?
Niko poa. Fair. Yeah.
Unajua umekuwa for a while, nimekuwa nikitafuta hauji, but sijui leo umeamua tu all of a sudden after mama yako amepewa kiboko tena umekuja kunitafuta, kunaendaje?
Nimekuja kuconfess. Yeah.
Kuna confessions unataka kumake?
Confessions. Yeah.
So before ukuje ulikuwa umenipigia simu ukaniambia kuna masiri kadhaa kuhusu sijui ni Felix ama Bella zinawahusu, ukasema unataka kuniambia, hadi nikaambia Bella tunaweza kuita Bella, akakubali akasema ukuje. So unajua tunataka tukusikize, na kama umesema unataka kuconfess kenye tu before nataka kukuuliza, are you sure kenye utaconfess hapa ni truth, nothing but the truth?
Yeah, 100% sure. Ukweli kabisa.
Kenye unasema zote ni ukweli?
Ukweli mtupu. Yeah.
Sasa ulikuwa umesema ni ukweli mtupu unataka kusema. Nini imekuleta hapa siku ya leo? Sababu hakuna mtu amekuforce, sijakupigia simu after mama yako amepewa kiboko ndio umeamua kukuja. So nini ungependa kusema?
It's about mimi na Felix. So hizi matime, kuna time Bella alikuwa amepotea potea home.
Venye alikuwa Felix alikuwa anamtafuta hiyo time.
So nili invite Felix kwangu, kuna vitu nilikuwa nataka kumwambia, like some secrets kuhusu sister yangu Bella.
Kuhusu nani?
Like alikuwa reluctant at first, but eventually aliagree. So akakuja, nikamkaribisha like mgeni tu, akakaa. Nilikuwa home by the way, nilikuwa I dropped a towel, nilikuwa nimetoka kuoga ndio akifika, nilikuwa nimetoka bafu. So nikasema tu like acha nimkaribisha alafu I'll go change, nitaenda kuvaa baadaye. Nikamkaribisha akakaa, nikamuuliza atakunywa, akaniambia. So time naenda kumletea drink, nilitrip, like nili slide, sorry, like nili slide, towel ikaanguka.
Towel yenye ulikuwa umevaa.
Yeah,
Na ndani ya hiyo towel ulikuwa umevaa nini?
there was nothing.
Haukuwa umevaa kitu ndani?
Yeah, hakuna. Nilikuwa nimetoka kuoga. Sasa
Unajua hiyo story? Alikuelezea?
Mimi alinielezea.
Alafu towel ilianguka mbele ya Felix sasa.
yeah, mbele ya Felix. Sasa Felix akaanza kuniambia like the way siwezi mwacha hivyo na ashaniona like ati yeye ni mwanaume, siwezi mwacha hivyo, ashaniona sasa like ako turned on.
Akaanza kuniambia venye mwili yangu ni smart like. Sasa nikamwambia siwezi mpea.
So alikuitisha?
Yeah.
Hiyo ni ukweli unasema kweli? Hiyo ni ukweli?
Ebu Lilian kidogo tu, apologies for cutting you off kidogo, utaendelea. Nataka kuuliza tu swali moja peke yake. Hiyo period yenye ulikuwa unatafuta huyu Bella, ushaenda kwa huyu?
Sasa venye nilimkosa, nilikosa Bella. Simu yake finally ikaingia. Akaniinvite kwake, ndio nikaenda kumuona.
So ulienda kwa Lilian?
Kwake nimeienda.
Kwa nyumba?
Kama brother in law, ndio nilikuwa natafuta wife yangu.
Ulishaijua ameenda kwa huyu?
Mimi sijui, hata hajai niambia kitu kama hiyo. Hata ndio nashangaa.
Okay. And then?
And then akakuja like naambia tu kabisa like siwezi mpea juu mimi he is my brother in law, so siwezi mpea bwana sister yangu hapa. But akakataa. Then alikuja aka
Alijiforce kwako?
Yeah. He raped me.
Alijiforce mkalala pamoja?
Yeah.
Hiyo ni uongo. Kuna kitu kama hiyo.
Mbona sasa nidanganye Felix? Mbona nianze kudanganya?
Sema tu ukweli Lilian. Mi ni bro yako bana. Kuna vitu siwezi nikafanya.
You forced yourself on me.
Ngoja tutasikia side yake, tutasikia side yake.
Alijiforce kwangu.
And then?
So nilikuwa nataka kumpeleka polisi.
Polisi. Exactly. Juu mimi nashindwa, mbona umekuja kuniambia hapo? Ungekuwa na sasa kesi ungekuwa unaambia polisi.
Then I don't know what happened. I found myself calling him again to my place.
Ukamuita tena kwako?
Tena kwangu. The same same thing happened.
Akajiforce tena.
Akajiforce tena. I don't know ni nini, but nikitaka msema simsemi kabisa. Yeah. It has been happening and
So mara ya pili alijiforce kwako.
yeah,
And then umesema it has been happening.
kind of.
And hadi sahi bado inafanyikanga?
No.
Sasa after amejiforce kwako mbona hukuenda polisi? Alafu nini iliendelea after hapo?
Si nilikuwa saa nikimuita. I think I like it. Like,
So venye anajiforce kwako pia inakuturn on?
yeah, you can say that, something like that. I don't know. Yeah. Hata mi sielewi, but I like it.
So ukimaanisha you like it, inamaanisha you like Felix ama?
I think so. Yeah.
Tuongee tu, kuwa audible tu vizuri.
I think I like him. Yeah, even though he's been raping me, I think nampenda Felix.
Bello, unajuanga hii story all that time?
Sister yangu alikuwa akiniambia. Si unaona Oscario, niliwaambia huyu mtu hakuangi mtu mzuri. Bwana alijiforce kwa sister yangu mpaka sister yangu akatokea kumpenda. Huyu ni mwanaume aina gani? Madhe.
Ni tu mambo yenu mnadanganya.
Na unasemanga ulimlea tu vizuri.
Mimi ni uongo, acha nikwambie.
Hakuna cha uongo. Sister yangu haezi nidanganya.
Sasa mbona nianze kudanganya like hapa?
Haezi danganya.
Lakini umeadmit before tusikie side yako ya story, umeadmit ulikuwa unaenda kwake.
Mbona nianze kudanganya?
Ni kwenda hiyo siwezi kataa.
Hiyo hujai niambia.
Sasa niona sasa una mambo mengi, nimekuletea story yangu ya familia, story wife nini ameniacha, eh? Mali yangu imepotea, sasa hata niko stress nyingine tena. Sio nikaa ikiwa fair hivyo.
So sasa unasema you are in love with him.
Yeah. I love him.
Na sasa hiyo time yote tukiwa kwa baby shower, juu kitu unatuambia ilikuwa ime happen before tuwapate kwa baby shower, ukimtusi, ukimtupia keki. Nini na change tena katikati?
I still have feelings for him. Sijui, I've been
So una reminisce hizo moments ukaanza kukumbuka juzi
Yeah.
kwa mtu alikuwa anajiforce kwako.
Yeah. I know it's weird, but I don't know. Nampenda. Yeah.
Felix, tumesikia side yake ya story, side ya Lilian.
Ndio.
Umesema ulienda kwake.
Nienda kwake.
Sawa.
Then nini kafanyika, si ndio madhe? Juu lazima tujue.
Lazima hata pande yake nijue, hata jumii, hata mimi ananishangaza. Jumii sijamkurea hivyo.
Acha mama nielezee.
Hebu tuambie kwanza tusikie.
Acha niwaelezee venye kulifanyika. Ndio acha niwaambie. Kwanza hawa ni waongo. Lilian hapa akanipigia simu. Ile wakati nilikuwa natafuta mama mahali yuko.
Ulikuwa unatafuta Bella.
Nilikuwa natafuta Bella. Ile wakati simu ilikuwa inaingia. Finally mtu wao simu ikaingia. Nilikuwa yeye akanipigia. Kuja nikwambie story fulani ya Bella. Sasa mimi kufika kejani, si ile kunok, Nikaambiwa niingie. Kuingia nikapata msichana towel. Sijui kama ni kujiangusha alijiangusha akitaka towel ikaanguka.
Ikaanguka.
Sasa ile kwenda kumsaidia ndio akanivuta tena, akanishika.
Nani Lilian akakushika.
Akanishika hivi. Akaniambia nenda, nikamwambia mazee, nikamsukuma nikamwambia mazee, we ni familia. Hii ni unafanya? Hii ni unafanya? Nikamwambia sasa hata sister yako akajua atakuchukuliaje? Sikujua hata yeye ni mtu wa aina hiyo. Hata nichukue hiyo simu nilichukua juu ya heshima.
So after hapo, after umemsukuma, nini kafanyika?
Nilisonga nikamwambia, nilianza tu kumletea shida. Ndio sasa nilianza kumuuliza sasa wewe, Kusema tu kweli. Hizi ndio tabia umeanza tena. Na mimi kwanza ni brother in law. Hizi ni tabia gani unafanya? Na heshima zangu unakuja kuniita kwa nyumba yako kufanya kitendo kama hiyo. Sasa unasema ameguza story tena hapa ati ni mrefu.
Na sasa mbona hukuniambia? Mbona hukuniambia? Hata hapa tumefikisha kesi hapa kijanangu bado hujaniambia hii mambo. Ni sasa mimi ni mambo mapya tu nasikia mpaka nashangaa vipi.
Juu unajua madhe amekuwa na wewe kwa hii kesi, juu wewe ndio ulileta madhe akusaidie kwa hii kesi, na hiyo time yenye mtoto wako alifukuzwa ama mtoto wako Bella alimwacha, ulipelekea mtoto wako madhe.
Hey.
So madhe alikuwa anajua unatafuta Bella. Mbona hukuambia madhe that huyu Lilian alikutafuta, uliendaga kwa Lilian? Na mi story yako ukinielezea uliomit kuniambia hiyo bro. Mbona?
To an extent to a rape. Surely my son.
Sasa unaona.
Madhe, si nilikuambia huyu mtoto wako si mtoto mzuri. Ona anaharibu mpaka sister yangu.
Hiyo ni uongo.
Lakini nikuulize, hajatumalizia story.
Hiyo ni uongo.
Vile sasa ulimtetesha, bado uliendelea kukaa kwa hiyo nyumba ama ulitoka ukaenda?
Juu yeye anasema hujakuja mara moja, umekuja mara mbili, umekuja more than thrice.
Si mara ya kwanza. How comes you rape? Unaenda mara ya kwanza huyu msichana ukaona anajiforce kwako.
Unaona?
Haya, na ukaenda another day and another day. Ni ukweli?
How is that possible?
Sijakata. Hiyo mara ya kwanza hata sikuwa nimemaliza story vizuri. Hiyo mara ya kwanza nikaanza kumwambia, yani nikianza kumpasha hiyo story yote anafanya ni gani. Mimi nilitoka nikaenda na nikajipa shughuli. Na hivyo ndio ikakuwa.
Na si anasema ulikuwa unaenda mara ya pili.
Mara ya pili kwenda nilikaa tena sana. Ndio kitu nilisikia vibaya. Nikaenda mara ya pili akafanya the same same thing. Sasa hii yeye tu ndo alinipigia.
So mara ya pili nani alipigia mwingine?
Unajua
Mbona
Akakwambia?
sana, unajua nilikuwa desperate, nilikuwa natafuta wife yangu, unaona?
ukaenda?
Nilikuwa very desperate. So hiyo mara ya pili akaniita, nikaenda kwa keja. Nikamwambia sikuwa nile upuzi unaniitia. Akaniambia sio hiyo, wewe usijaliwe, kaa chini nikwambie story ya be. Sasa aliniambia, yeye ndio aliadmit tu, akaniambia
So ali apologize. Hizo ni ufala sitafanya tena.
Sasa mimi kukaa chini akaniletea drink tena. Akileta akanikalia tena chini kwa paja.
Kwa paja.
Sure.
Hiyo ni uongo.
So mimi nikamsukuma, nikamwambia sasa nimeona wewe tunazoea.
Mnazoeana.
Sisi kuna tafuta mama na hizi ndio kitu tunakuja kunifanyia. Sasa mimi nikajipa shughuli tena. Nikaenda. Na story yake sikutaka tena.
Na bro, uliomitia story kwa madhe. Mi mbona hukuniambia? Hata kama unaona itanipea stress.
Hata mimi hukuniambia.
Itanipea stress aje bro, na mimi niko hapa kukusaidia.
Unaona sasa madhe, wacha niongee pande ya madhe. Kuna vitu huwezi ambia mama. Unajua madhe kwanza ni mtu chache. So ukimwambia vitu kama hizo, ataona ni kama hata nilifanya hiyo kitendo kama hiyo. So juu mimi nilijua sijafanya, hakuna haja nimwambie. Na pia pande yako sasa, nimekuambia hii story ni mingi. Nilikuwa tafuta mama. Hiyo story ya mali bado. So nikaona tu acha nisikuongeze pressure nyingine.
So Felix anakataa, lakini wewe unasema ni ukweli.
Ni ukweli, ni ukweli. Mbona nikuje kudanganya huku? Naongea ukweli.
Na wewe kuja kusema hizo vitu unasema hujakuja kumharibia jina, umekuja kusema juu ati unampenda.
Sijakuja kumharibia jina. Mimi nampenda. Felix nakupenda.
Mimi sitaki kupendwa.
Siwezi kupenda. Mimi sina hiyo tabia. Mimi sijalelewa hivyo na mamangu.
Lakini kuna kitu mimi siwezi simama hivi juu si kwa katika hiyo nyumba hiyo wakati, siwezi sema ulifanya ama hukufanya. But Oscario, kuna kitu nimenotice. Yani ama kuna mambo kadha wa kadha nimeangalia nikasema, how comes uite brother in law na akibisha unajua ni brother in law anakuja. Unakuja na towel. Unatafuta kinywaji na towel. How? How?
Yaani
Haya, alafu ngoja kwanza. How tuseme hata mimi tuseme umetoka kwa bathroom, brother in law. Kama alikuwa na heshima kwa Felix, kama hakuwa amepanga hiyo kitu ya kumunasa hiyo kitu, mbona akakuja hivyo? Tena kinywaji uende kitchen ama uende mahali utaenda kuchukua ukuje na towel. Shwari. Tena kama hata kama unajua umevaa vibaya, mbona hata kama ukiwa msichana na umefundishwa tabia mzuri, mbona usishike towel vizuri ama umwambie excuse me, au kwa na haraka hata mko mmeendelea, mbona usimwambie excuse me, hebu kwanza niende. Sikatai. Nienda ni change hata ile heshima hata wewe mwenyewe umeji nini. Haya, isitoshe kuna kitu ingine nimenote na Bella. Kama Bella aliambiwa na sister yake, mbona ashai kukuuliza?
Hajai niuliza.
Ashai kuuliza. Tangu tuanze kuchunguza hii maneno, Bella ashaisema Felix huwa alirape nini sister yake?
Hajawahi.
Kitu ingine, sister yake kama alirepiwa na hakufurahia hiyo rape, mbona hakuambia askari?
Naende hospitali.
Kama uko unataka kurepiwa, mbona ukakuja na towel?
Kama nilikuwa nimerape,
Nilikuwa nimseme lakini nikashindwa kabisa.
ukasikia vizuri sana. Si ndio?
Alafu ndio nimpatie nini na towel, nilikuwa nataka feel comfortable kwanza before niende kuchange.
Ukiona towel, serious.
Singe keep waiting kwa mlango juu niko na towel.
Lazima angesikia comfortable ukiwa uchi.
Ehe, he's my brother in law. Si kwa uchi, nilikuwa nimejifunga towel.
Incest. Oh my God.
Singemwacha kwa mlango eti niende kuchange. Nilikuwa aingie kwa nyumba ni
Alikuja akiwa kiu sana mpaka lazima ungempea ukiwa uchi shwari.
Nilikuwa nataka mgeni wangu a feel comfortable.
This is not your guest. Alikuwa anakuja in the name of brother in law. Excuse. Mi si Oscar, hebu nikwambie.
Mimi nimelelewa vizuri. Ndio nakwambia tabia.
Hii kitu naona ni setup. Sikatai, sisimami kwa kijana wangu 100%. Hata mimi siwezi taka ati nisikie kulingana na mambo zenye zote nimemfundisha ati ameanza kuenda na njia ingine. Shwari. Sisimami side yako. Lakini nikiangalia hii kitu, kila kitu ni setup. How comes ile kwa maneno ile yote tumechunguza, Bella hajaiongea. Tena amesimama vizuri hapa ni kama neighbor alichukuliwa. Mbona wewe uko na uchungu ya mume wako ati ana rape? Mbona uko ulishai hata madhako nilishaisikia akisema kitu kama hiyo?
Sikia nikwambie madhe. Hiyo time nilikuwa nishaachana na huyo mtu. Unanisikia? Nilikuwa nimeachana na yeye, sikuwa na shughuli na yeye. Sasa wewe unaweza acha mtu kwa mlango juu uko na towel?
Na nikuulize Bella, mbona hiyo time yote hujaituambia? Umesema Felix ni vitu mingi. Umesema Felix ako hivi, Felix ako hivi, Felix ako hivi, mama Felix ako hivi.
Of the all the
Sali ako hivi. Mbona hujaituambia hiyo kitu?
Unakumbuka Bella akisema alijaribu kumseduce? Akakataa. Si mimi niliachia hiyo story.
Lakini ulikuwa unajua hii kitu yote.
Nilikuwa ninajua. Juu kile kenye alikuwa anafanyia sister yangu alikuwa ananiambia mimi najua sister yangu haizi nidanganya. Na sikufuatilia sana kwa sababu nilikuwa nishaachana na yeye.
Ilipangwa tu nikiwa tu kwa South Africa. Hii hao watu si watu wazuri. Hii story,
Hata kama mumeachana na mume wako ama mumeachana na mzee wako, kuna right gani ati usikie ati sister yako analala na mume wako na usifeel? Is it normal?
Watu hawafanani. Kama sister yangu ako comfortable nayo, mimi sina, hakuna shida hapo.
Kwa hivyo mlikuwa comfortable kushare?
Hatukuwa tuna share, alikuwa ashaachana, alikuwa
Mbona wewe uingilie? Mbona ati na sahi, ati
Tushaachana, madhe.
Lakini
I'm in love with you, are with you, Felix.
Hata kama tulikuwa tumeachana.
How?
Seriously, sisters, ni wawili.
Aje? Sasa Hebu nikwambie.
Njia. Kubali tu mtoto wako madhe ni malaya.
Hii ni trap.
Hii si hapana.
Na hebu nikwambie, ni sawa, hakuna kitu inafichangwa kwa siri ambayo haitakuja kufunguka.
Hakuna kitu kama hiyo.
Sasa unamtetea, unamjua vizuri.
Hata ile mambo ingine yote mlikuwa mmeficha, daktari wakati alikuja, ilikuja kujulikana.
Ilikuja ikajulikana. Alikuja
Sasa mganga wako madhe.
Hata hii maneno atakuja. Hukusikia nilimwambia tutaendelea kuchunguza hii mambo yote. Kwa sababu kama ati tawel. How? Aje, unajua sielewi.
Unamtetea.
Unajua sielewi.
Anadanganya juu unajua unamtetea.
Na tena kama alirepiwa siku ya kwanza, mbona akakubali akuje tena amrape? Hey, ama rape ni nini? Ama ni mimi sielewi hii kizungu yenu. Rape ni nini?
Nitakwambia mara ngapi nilikuwa nimseme.
Haya, mara ya pili ya kurepu aje, hebu tuelezee.
Alinirape bado, alikuja kwangu.
Bado ulikuwa na towel.
Sikuwa na towel, nilikuwa na nguo.
Ulikuwa na nini? Ulikuwa na jeans.
Nguo fupi sana.
Eh?
Nguo fupi sana.
Alikuwa na nguo fupi sana.
Nguo fupi inafika hata sijui nitakwambia aje.
Alikuwa na ya ndani.
Na wewe mwanaume huoni nguo fupi?
Sasa nimesema story yangu.
Ukiona nguo fupi damu inachemka.
Eh?
Story gani? Hiyo ni uongo.
Mimi wacha nikuambia, aliponipa hiyo kinywaji akakuja akanikalia nikamsukuma.
Na sasa nikuulize Lilian, after all has been said and done, eh? Wewe unatakaje? Juu hii story ni wewe umekuja kusema hapa. What do you want?
Mimi nataka kuambia Felix.
Wewe hebu songa huko wewe. Hebu kwanza.
Madhe, wacha tu tumsikize. Wacha tumsikize.
Hebu kwanza.
Felix, nakupenda.
Aje, au.
Ai, hapana, hapana, hapana.
Ati unajifanya sasa hivi
Nampenda.
Ukue
Mimi sitaki mambo yenu.
unamkataa. Na hiyo siku
aje.
Nyinyi mnataka kuniua sasa.
unamrefu.
Mumefundishwa about incest.
Naona mnataka kuniua.
Mnajua incest ni nini nyinyi? Aje.
Hii story uliguzia sister yako Sally
Ben, sidhani kama
Shamwambia sio usijali.
na Sally?
Sally nilimwambia. Yeah.
Na mbona Sally pia hajaituambia hiyo story yote? Hii time yote.
Nakwambia hii kitu ni setup. Hii kitu ni setup after everything yenye tumewafunua, nisha tumewafunua. Na wewe unajua ametumwa na mamake.
Sijatumwa na mama yangu. Napenda kijana wako.
Najua umetumwa na aje.
Kwani hutaki kijana wako akuwe na bibi pia wewe?
Na uko sawa huyo akisema anapenda brother yenu?
Unajua afadhali aishi bila bibi kuliko aoe katika hiyo boma.
Sasa tena wapi?
Uko sawa?
Najua hata yeye ananipenda ni vile ana.
Aje.
Kwani unaogopa mama yako?
Wewe.
Hapana, hapana.
Si mambo na kuogopa kijanangu, lakini kuna kitu siwezi kubali kwa nyumba yangu. Aje. Hebu jiangalie. Hebu jiangalie.
Naona aje madhe, si ni mali safi.
Hebu jiangalie. Na hebu nikwambie kama kuna kitu hamujui. Hii mwili ni nje tu. Kama leo amelipwa na leo amelipwa na wewe unafikiria huko ndani kuna kaanga aje wewe?
Ni mtoto wako ndo amemrape madhe.
Nakwambia hii ni setup.
Hakuna.
Na mtoto wangu nilimwambia
Ni mtoto wake ndo amemrape.
Hiyo mambo ya kunajisiwa, hiyo mambo ya kunajisiwa tusiongelee.
achunguze. Aje.
So unasema unapenda huyu jamaa.
Napenda Felix.
Na sasa we nikuulize, uko sawa na huyu anasema anapenda aliyekuwa bwanako?
Hiyo ni kitu ya kawaida.
Ona nikwambie Oscar, mimi nisha move on.
Hakuna.
Sina haja na hiki kimtu tena. So hiyo ni juu yao.
Oscar, ukikuja kwangu msichana nikuulize, Megan, Meg utamuita na atakuwa nani kwako?
Yeah.
Auntie ama mama?
Si nitakuwa stepmother, si napenda kijana
Mama ama mama.
Na juu Meg ni we ni auntie yako, atakuwa nani?
wako.
Hebu tuelezee.
Mi napenda kijana wako na nitamlelea mtoto kama ndio anataka.
Ah, hapana. Wewe utaniulia mtoto.
Sasa huyu unaona
Basi tu
Hata sitaki mambo yake.
anakuja kukuua sasa, eh?
madhe, tufanye hivi juu amesema Sally anajua, amesema ule Ben anajua. Juu nika huyo aliambia Ben. Wacha tuwaite before tuende, juu masaa ni mbaya, wacha tuwaite tusikie hao wanasema aje.
Sawa, haina mambo.
Si ndio? Si watasema, si wata confirm kenye unasema ni ukweli?
Yeah.
Si ndio?
Nilishawaambia.